Shukrani yangu ya pili naomba iende kwa kampuni kama kampuni ambayo anafanyia mume wangu au boyfriend wangu Mose Iyobo, WCB. Natamani mngekuwa hapa. Biggie, Rayvanny, Festival, kiukweli kabisa, kiukweli kabisa naomba niseme kitu kimoja. Kuna watu wengi wanaweza wakaona kwamba WCB au Wasafi TV ama kampuni hii kwa ujumla ambayo anafanyia kazi Mose Iyobo ni kampuni tu ambayo Mose anaenda akadance akamaliza akarudi nyumbani akaleta hela mboga tukala tukalala, lakini sivyo hivyo ilivyo. Hichi kitu ambacho naongea hapa naongea kutoka moyoni. Nasibu kama Nasibu amekuwa ni mmoja wa familia yangu. Kwanza nashukuru sana sana kwa hilo, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye nikienda kuonana naye siwezi kuondoka sijapata kitu. So katika maisha ya kawaida ukipata mtu wa hivyo katika wakati huu, ujue huyo mtu anakuheshimu na kukupenda pia, au anapenda mafanikio yako, au anapenda ufike sehemu fulani, which is ni watu wachache sana wenye moyo kama huo. So naweza kusema kwamba Nasibu, thank you so much.
Kwa kampuni tunashukuru.
Nashukuru sana. Hiyo ni wewe kama wewe, lakini kwa kampuni nzima pia nitoe shukrani zangu kwa baba mkubwa Fela,
Nashukuru sana. Nimefika na nitafikisha kwa salamu na Babu Tale amesikia.
Salamu, boss, big boss, Babu Tale, wote wamekuwa ni mstari wa mbele kutusaidia kwa njia moja au nyingine.
Na Zamaradi yupo.
So imefika time hata kile kitu ambacho anakifanya mume wangu kimekuwa ni kikubwa zaidi. Hata anaporudi nyumbani naona kama mkurugenzi karudi na sio dansa karudi. Lakini yote hiyo ni kutokana na nini? The way kampuni inavyowatreat wale madansa. Na imani kuna kampuni nyingi sana na zina madansa, lakini wamekuwa hawatreatiwi kama huku wanavyotreatiwa. So hilo ni kitu tu cha upendo. Kwa hiyo kwa upendo huo nasema asante sana. Pia niseme asante kwa mama. Mama, mimi na imani kwa njia moja ama nyingine tumekuwa tukishirikiana katika vitu vingi. So umekuwa ukitushauri, umekuwa ukitukanya, umekuwa ukituambia kwamba hapa mnapatia, hapa mnakosea. Wewe unaweza ukaona kwamba ulikuwa unafanya labda kwa kukejeli au kwa kuongea tu, lakini tumekuwa tukiyashika yale maneno yako na mpaka leo hii mimi nimeweza kufika hapa na Mose. So sina mama, lakini najiona kama nina mama kwa sababu yako. Asante sana mama, nakupenda sana.
Kwa niaba ya kampuni nzima ya Wasafi, mkurugenzi wake na wanatimu na kila mtu tunawashukuru sana. Tumekuwa tunajitahidi sana. Maisha yanabadilika siku hizi, tunaona watu mbalimbali, wasanii zimekuwa sio tu tena sanaa, ila sanaa tunazitumia katika njia nzuri. Nimefurahi sana leo kuona Aunty amezindua body spray yake. Ina maana hii iwe chachu kwa wasanii wengine na watu wengine pia. Ni muda wa kutumia sanaa zetu katika mazingira yaliyokuwa mazuri, mazingira ambayo yatatusaidia kuacha future nzuri ya baadaye. Sio kesho na kesho kuta sanaa zetu zikifa na sisi tumekufa. Nashukuru sana Aunty, tunakushukuru kwa kutualika na asante sana. Harmonize, Mwarabu yupo. Yupo pale. Kiukweli movie nimependa, sio mnafiki, na ina katika moja kitu ambacho nilikuwa nasubiria sana kuona kwamba ina shoot film ya dakika 20 na kitu gani ambacho mtu anataka nikipende. Lakini nilipokuwa naangalia the more muda zilikuwa inaonyesha kama wazazi wetu wanakutana na vitu vingi sana. Sana, wanapitia vitu vingi sana ambapo kwa mtazamo mdogo unaweza usivione. Ukiangalia short film inaonyesha kwamba matatizo mengine mengi yanasababishwa na ndugu au sisi watoto. Tunatengeneza mama zetu vizingiti, yani hapo jikuta mama anapitia vitu vingi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.